Huko mkoani Songwe kuna taarifa juu ya mjamzito ambaye ameuawa na mumewe kwa kuchomwa kisu na kuchomwa na moto, kisha mwili wake kutupwa katika makorongo. Na taarifa ambayo hii imeendelea kuwashangaza watu wengi sana. Kwa nini huyu mwanaume aweze kufanya mauaji ya kikatili hivi kwa mke wake? Sasa Subira Kibona mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Ileje, amefariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni kisha mwili wake kuchomwa na moto na anayesadikiwa kuwa ni mume wake Shukran Kamwela mwenye umri wa miaka 16. Huyu ndio mume wake ambaye anaitwa Shukran Kamwela, ambaye yeye naye ana umri wa miaka 16. Amemchoma na kisu cha mgongoni mke wake ambaye alikuwa ni mjamzito, lakini baada ya hapo tena akamchoma na moto, na hii ni kama kupoteza ushahidi ama ni vipi, kisha kumtupia kwenye korongo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Songwe ACP Janet Magomi amesema walipokea taarifa za binti huyo ambaye alipotea nyumbani tangu Januari 13 mwaka huu. Alikuwa akitafutwa na familia yake pasi na kujulikana ni wapi ambapo ameelekea. Baada ya marehemu kutoonekana, wananchi walifanya juhudi za kumtafuta, ndipo walipokuta mwili wake ukiwa umetupwa kwenye korongo lililopo katika moja ya pori mkoani humo. Hii ni taarifa ambayo inatokea huko mkoani Songwe ambapo mjamzito auawa kwa kuchomwa kisu na kisha kuchomwa moto na mumewe. Na hii ni taarifa ambayo kiukweli kabisa si taarifa ambayo mtu anaweza akaifurahia, kwa sababu matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara ya unyanyasaji kama hivi ambayo wanaume wamekuwa wakiendelea kufanya matukio ya ajabu. Na nadhani sasa hivi jeshi la polisi lipo kwenye kumtafuta Shukrani Kamwela kwa ajili ya kuhakikisha haki zote zinaendelea kufuatwa na sheria kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.